Bado ameandama ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani kutoka Dar es Salaam, ambako wananchi Young Africans tunafahamu wanapambana kwa namna kubwa zaidi katika kuweza kurejea kwenye ule utamaduni wao wa wao kupambana kwa lengo la kuweza kufika mbali zaidi katika michuano ya Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara pamoja na kombe la shirikisho ama ikiwezekana hata ligi ya mabingwa barani Afrika msimu unaofuata. Sasa nimepata orodha ya wachezaji kutokea ndani ya klabu ya Young Africans ambao huenda msimu ujao wakakosekana kutokana na performance zao namna ambazo zinaonekana ndani ya klabu yao. Kwa mujibu wa taarifa ambayo nimeipata kutokea kwenye chanzo cha kuaminika ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga ni kwamba Yanga inapanga kusafisha kikosi chake na inatarajia kuweza kuweka panga la kiwango kikubwa zaidi ambalo litapita bila shaka na litawaacha salama baadhi ya mastaa wengi ndani ya kikosi chao. Na hadi sasa hivi tumeshapata orodha ya wachezaji 9 ambao huenda wasibaki Jangwani msimu ujao kutokana na performance zao kuonekana kutokuwepo kwenye kiwango kizuri zaidi. Hii imekuwa ni kawaida kwa wananchi Young Africans. Msimu ulioisha waliacha wachezaji almost 14 waliokuwa wakipambana katika kuweza kuipatia hadhi klabu ya Young Africans. Miongoni mwa majina ambao nimeyapata mpaka sasa hivi ni kwenye orodha ni mshambuliaji huyu Ditram Nchimbi, huenda akaondoka ndani ya kikosi cha Young Africans kutokana na ukame wa mabao ambao unaonekana kuwepo. Na hiki ambacho kinaonekana ni kwamba Yanga ni moja kati ya timu ambazo zina pressure kubwa sana. When it comes kwenye eneo la pressure, maana yake wananchi wanahitaji matokeo na wanahitaji wachezaji ambao wanaweza kucope kwa muda mchache zaidi kuliko wale ambao wanaweza kuwa wanahitaji muda mrefu sana kuweza kuingia kwenye system ya timu na kuweza kufanikiwa au kuwatengenezea matokeo. So Ditram Nchimbi is almost mwaka mmoja hajafunga bao na story ni nyingi sana, licha kuwa yeye anasema mchezo wa mpira ni mchezo mkubwa, na mwalimu Juma Mwambusi anasema kwamba inawezekana Ditram asifunge, lakini Ditram akawa msaada wa kuweza kusaidia watu wengine kufunga. Goalkeeper Metacha Mnata ni miongoni mwa majina ambayo yataondolewa. Skendo yake pia ya kutofautiana na mwenyekiti inatajwa ni moja kati ya sababu ambayo inaweza ikamuondosha, na ndio maana sasa hivi Young Africans kwenye mchezo wake wa ligi tangu maombolezo ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. JPM kumalizika, Metacha hajakuwa chaguo la kwanza ndani ya kikosi na wala bench, lakini ile taarifa ya kufiwa na mtoto wake pia ilionekana kuchagiza zaidi ongezeko la yeye kuondoka ama kutolewa kwenye orodha ya wachezaji ambao wangeweza kupambania kwenye kikosi cha klabu ya Yanga. So changamoto ya utofauti uliopo kati yake yeye pamoja na mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla huenda ikamuondoa ndani ya kikosi cha Young Africans. Abdallah Shaibu Ninja hajakuwa tegemeo sana katika idara ya ulinzi ndani ya kikosi cha Yanga, licha ya kuwa mwalimu ambaye atakuwa amesalia kwenye kikosi ndiye ambaye anaweza akawa na room ya kuweza kumfanya Ninja abaki ama aondoke. Waziri Junior, bad luck performance kwenye kikosi cha Yanga, amekuwa hana msimu mzuri sana tangu alipofunga bao lake la mwisho kwenye mchezo dhidi ya KMC katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Ameonekana kudrop kwenye kiwango kikubwa sana na atahitaji nguvu za ziada zaidi walau kuweza kutengeneza wanasema mawindo ya yeye mwenyewe kuweza kusalia katika msimu unaofuata. Haruna Niyonzima, baba mzazi baba. Haruna amerejea kwa mara ya pili na anakosa Yanga, na kinachoulizwa hapa ni namna gani ambavyo atabakia. Though bado kuna taarifa ambazo zinaeleza kwamba huenda akabaki ama asibaki kutokana na changamoto kubwa ya performance yake na changamoto ya masuala ya mshahara mkubwa ambao Haruna anaupokea. Carlinhos huyu ana asilimia 50 kwa 50. Kuna baadhi ya viongozi wa juu wanasema hawezi na kuna wengine ambao wanasema anaweza. Baadhi ya benchi la ufundi wanaamini kwamba Carlinhos akipewa nafasi huenda akatengeneza nafasi nzuri sana kuweza kuwatumikia wananchi, lakini kuna wengine ambao wanaamini kwamba anaweza akawa hana nguvu ya kuweza kutengeneza uwiano huo. Lamine Moro, jeraha lake sugu la goti linataja kuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinawakata sana Young Africans katika mazingira kuweza kumuona akiwa ana perform kwenye muda wake mzuri zaidi ndani ya kikosi cha Yanga. So watu wanapigia mstari wakisema kwamba hii pia inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambayo tukaja kuishuhudia kuiona Lamine Moro akawa anaondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini licha ya kwamba ubora na unyumbulifu wa upambanaji wake ndani ya kikosi cha Yanga, mimi mwenyewe binafsi au niaminishi kwamba inawezekana ni rahisi kiasi hicho na kufanya jamaa ikaweza kumuondoa katika Kikosi cha klabu ya Yanga msimu ujao. Fiston Abdulrazak, performance isiyoridhisha, anahitaji muda kidogo huyu. Je, wananchi watakuwa tayari kuweza kumzingatia na kumpa muda kama ambavyo Michael Sarpong MS Goal Machine anaweza akawa anahitaji muda gani kwa ajili ya kuweza kulink kwenye kikosi cha Yanga? Nafikiri hii ni katika kile ambacho kinaonekana. Sasa hiyo ni orodha ya nyota 9 ambao huenda wasibaki Jangwani msimu ujao kwa mujibu wa taarifa za ndani zaidi ambazo nimezipata. Wengine ni kutokana na viwango vyao visivyoridhisha, wengine ni changamoto ya maelewano na eneo la juu la uongozi ndani ya klabu ya Yanga, wengine ni masuala ya usaliti ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa nini maoni yako wewe, kama ungependa nafasi ungembakiza nani na nani aondoke na nani apate nafasi ya kuweza kuwa replacement, yani mbadala ndani ya kikosi cha Young Africans kutokana na idadi tu ya wachezaji ambao tumewataja 9 ambao wanaweza wakawa wanaingia kwenye rada ya kuweza kuondoshwa ndani ya kikosi cha Young Africans kutoka Dar es Salaam? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.